Msingi ufuatilie baada ya wiki 2 uje uchukue namba zako za NIDA. Tayari ushakuwa ushajisajiliwa, haina shida.
Da, asante sana bwana.
Wala usijali.
Nimehangaika sana ndugu yangu.
Ukifuata taratibu, hii jambo jepesi. Pita kwenye njia inayotakiwa ile ile. Unafanikiwa.
Da, asante bwana.
Haya, karibu tena.
Nashukuru bwana.
Asante sana.
Ah, Zoa NIDA.
Umekuja kipindi kizuri.
Asante, asante. Da. Bwana, nimekuja kwa sababu ya kupata hiki kitambulisho cha NIDA.
NIDA cha uraia.
Baba, cha uraia.
Vizuri sana.
Kiukweli nimehangaika, nilitakiwa nipate kazi Ikulu, uweze amini nimekosa.
Kazi Ikulu.
Nikufagia tu lakini nimekosa.
I see. Sasa hapa utahudumiwa haraka na kila kitu kitakwenda kwa wakati.
Asante kwa nikasema nifanye juu chini ili nije kupata hiki.
Pole sana. Sasa hivi kila kitu NIDA.
Kweli. Sasa ni
Sasa hivi ukitaka passport, ukitaka kusafiri NIDA.
NIDA. Ndio.
Ukitaka sijui kusajili laini NIDA.
Ndio.
Ukitaka kusafiri kwenda nchi yoyote lazima uwe na kitambulisho cha uraia wa nchi yako.
Hata hawa wanawake tunahangaika nao wanaweza wakasema vitambulisho vya NIDA ndio umpate. Nikaona no nikamaliza ndio huyo mbio mbio.
Inawezekana?
Ndio, ndio baba.
Sawa, hebu tusipoteze muda sasa.
Sawa.
Una barua ya mwenyekiti wa mtaa?
Ah, mwenyekiti wa mtaa katika hizi iya. Hiyo ya mwenyekiti wa mtaa. Hiyo baba.
Sawa sawa.
Kabisa. Haya mambo bwana.
Muhimu.
Sana.
Alafu utakuwa na barua ya mjumbe wa nyumba kumi.
Mjumbe wa nyumba kumi hii hapa. Na hisi ipo. Kwa sababu nilivyoenda ndo hii hapa.
Umejikamilisha?
Nikasema hii wasiniharibie, ngoja nifanye vyote kwa pamoja.
Sawa sawa.
Haya mambo bwana, unaweza kurudisha kitu kidogo tu. Unaweza kama hujavaa ndala rudi nyumbani. Haya ndio maana nikasema nimalize.
Mjumbe wako ana jina gumu.
Sio unajua wajumbe njaa hizo zinasumbua.
Mzee Magae. Magae. Magae.
Bwana we.
Haya.
Njaa zinasumbua hizo. Ndio. Na hisi hapa sasa nakipata live.
Sawa. Naona majina yote yamekamilika.
Bye.
Na hapo kila kitu naona majina yako yameingia vizuri hapa. Lakini tunatakiwa tupate, unipatie hapo sasa hivi cheti cha kuzaliwa.
Yametiririka.
Yaani copy. Kama unacho hapo ukatoe photocopy, uniletee copy.
Bwana kiukweli mimi kwenye vyeti vya kuzaliwa bwana mimi wamenizaza tu. Nipo tu kama unavyoniona. Sina cheti cha kuzaliwa wala nini, nipo wala kadi la kliniki sina.
Sasa bila ya cheti cha kuzaliwa hatuwezi kutambua wewe ni wa nchi gani. Labda hujazaliwa Tanzania.
Sasa wewe unavyoniona mzee wa NIDA, mimi unavyoniona, sio unavyoniona ukiniangalia, sio Mtanzania. Yaani hata ukiniangalia vizuri unavyoniona, mimi sio Mtanzania. Mbona mimi Mtanzania tu hapa hapa.
Sasa sikiliza, muonekano wa macho sio sahihi. Inatakiwa wewe mimi nipate uthibitisho wa cheti cha kuzaliwa. Hospitali gani, umezaliwa saa ngapi, muda gani, na nesi gani kakuzalisha, umezaliwa hujazaliwaje, umetanguliza miguu, umetanguliza kichwa. Hivyo ndio vitu vya msingi.
Sasa tunafanyaje? Maana mimi sasa hapo sielewi. Mimi nimezaliwa, nipo Bongo, naendelea na mambo yangu. Sasa tunafanyaje?
Sasa mimi nikusaidie kitu kimoja. Unaelewa vizuri? Ili nikukamilishie uhitaji lako, lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Kama hauna, inatakiwa wewe uende ukahape mbele ya mahakama. Ukishaenda kuapa mbele ya mahakama, ukisharudi hapo, basi mimi nakukamilishia maelezo yako na kupatia kitambulisho, unapiga picha hapo ndani basi.
Yaani hapo tatizo ni kuapa. Ili ujulikane Mtanzania lazima uape mbele ya mahakama.
Natakiwa ukale kiapo.
Wakujue. Basi sawa, lazima niende kwa hakimu mkazi Kisutu hapo nimalize hizi swala nirudi chapu kwa haraka. Basi baba mzee wa NIDA nisubirie.
Haya
Oh. Hapa si ndo mahakamani hapa. Bendera ile. Sawa. Aha. Mahakama. Sawa sawa, ndo hapa hapa. Hapa haina kutilitili wenyewe wanasema.
Hapa mbele nyuma.
Sasa hapa mbele ama nyuma? Hapa si mbele hapa.
Sili lango kabisa, naliona lango hili. Sawa. Baba, nimekuja mbele ya mahakama hii kuapa kuwa mimi ni Mtanzania halisi ambaye nimezaliwa Tunduru. Nimekuja hapa ili nipate kitambulisho cha NIDA. Nimenyoosha moja kwa moja na mlango wa mahakama. Nadhani hapa nitakuwa nimeeleweka. Hapa mahakama imenyooka. Nikakome. Haya baba.
Bwana.
Nimekwenda chapu, nimekuta hamna foleni, nikasema leo hii siku yangu.
Yaani wewe umeenda mara hiyo umerudi?
First hamna foleni. Hamna foleni, nimefika pale hata mtu kupita pale kwenye lile jengo hakuna. Nikahapa mimi bendera wa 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 wa. Nimezungumza wa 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 wa. First mimi nipo hapa.
Ah, kweli wewe una bahati.
Nimezaliwa siku ya leo mchana kama hivi unavyosikia ndio nimezaliwa mimi leo hii mchana.
Haya, hebu nipatie hiyo barua ya mahakama sasa ili tumalize hapa nikapige picha hapa.
Barua gani?
Kwa hiyo wewe ulivyohapa mahakamani hajakugia barua yoyote?
Hawajanipa mimi. Hawajanipa barua. Ndio, hawajanipa barua wala nini.
Kwa kawaida sisi tushahudumia watu wengi wa design yako.
Ndio.
Ukienda kuapa mahakamani, sawa, lazima upewe barua. Hiyo barua itakapofika hapa kwangu mimi sasa, nitaiidhinisha hapa, nitaingiza kwenye kumbukumbu zako muhimu, nitaweka hapa, nitakuruhusu kabisa. Sasa wewe huna barua, nitathibitishaje kama umeenda kuapa mahakamani?
Huwezi amini mimi nimefika pale. Jengo jeupe. Nimeapa zangu nimemaliza. Wale wanakosea. Wangekuwa wanaweka barua pale nje. Unamaliza unachukua barua unakuja. Lakini hamna hata barua. Amini usiamini. Nimepiga pale shots zangu za ajabu, bendera na pepe, nikasema Mungu we. Mimi unavyoniona ndugu yako niliokuwa hapa na hapa nikapata kitambulisho cha NIDA. Sawa, nikamaliza mbio ndo nikaja hapa.
Sikiliza, sijakwambia ukaape, inatakiwa uingie ndani, ukutane na hakimu. Umeelewa vizuri? Unapewa viapo pale vya sheria vyote na taratibu zote. Utapewa wewe msahafu au Biblia kama ni Muislamu au Mkristo. Sasa wewe unakuja hapa unaambia umeapa tu mbele, yaani maana umeapa nje kwa hiyo.
Pale bendera mwa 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 mwa, upepo unapepea.
Sasa nisikize ndugu yangu. Siku zote kunguru muoga anaibuka mahala yake. Wewe sio mzima wewe.
Bwana wewe, tatizo lako wewe unakosea. Tatizo la mwendi na principle. Si utoto bwana huu. Ukimwelekeza mtu muelekeze, mwambie bwana ukifika hapa nenda moja kwa moja mpaka ndani. Yaani weka na msisitizo mkubwa. Wengine hatujasoma, tumesha saba tu. 7 years old ndio tunahangaika nayo kwenye kichwa, hatujasoma wala nini. Muelekeze mtu. Ukifika ingia ndani, onana na wakili, muelezee, baba mimi nataka kitambulisho cha NIDA. Nimekuja kuapa mbele ya mahakama. Ndio utawaona pale mashahidi nani nani, watu wengine wamekaa, ndio wanakupa msahafu, wewe unachagua mwenye msahafu ama Biblia. Wewe umenielekeza mimi kijinga na mimi nimefanya ujinga huo huo. Hasa mwisho nao nimekosa vyote. Si ujinga huo.